Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Mtakatifu, Bwana wa majeshi, uliyeinuliwa juu sana, wewe ndiwe Mungu wa wote wenye mwili. Wewe ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Wewe ni mtakatifu unayehimidiwa, unayetukuzwa mbele za kiti chako cha enzi. Watakatifu walioko mbinguni, walioko duniani wanasujudu na kuimba wakisema, mtakatifu, umtakatifu, unayehimidiwa, unayeadhimishwa, unayetukuzwa, unayeabudiwa. Watu wote wanakiri na vinywa vyao vinakiri na ndimi zao zinakiri na kila goti linapigwa mbele za mtakatifu Yesu aliyepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Baba, angalia watoto wako, umma huu wako, watoto wako wa kila lugha, kila kabila, kutoka pande zote nne za dunia, wameujilia utukufu wako na jina lako lililopandwa mahali hapa linaitwa. Maana wewe u mtakatifu, unaitwa Yawe, Elishama, Elgibo, El Shaddai, Elioni, uliye juu sana na mkuu na mwingi wa rehema, mwenye kutakasa, utakasaye, Mungu wa ajabu, na matendo yako yanadhihirika kujionyesha wewe ni Mungu mwenye nguvu katikati yetu, na kila ulimi useme amen. Amen. Ujumbe unasema ukimjua unayemwabudu utaponywa na roho za mizimu na pia hutapungukiwa na ufahamu. Rudia, sema nikimjua Mungu ninayemwabudu sitaangamizwa na roho za mizimu na wala sitapungukiwa na ufahamu. Mambo matatu tunaenda kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiponywa kutoka roho za mizimu hutapungukiwa na ufahamu, na ukamjua mtakatifu wa Israeli unayemwabudu, basi hayo mambo yote ambayo yanahangaika kupata hayatakupata wewe. Amen. Kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Mungu anasema, anaposema watu wangu, hamaanishi dunia nzima au ulimwengu wote, anamaanisha watu wake walioitwa kwa jina lake, wanaolikiri jina la Yesu, walioandikwa katika kitabu cha uzima, na wao wanaitwa wana wa Mungu. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, ndio wanaojua jina lake na ndio wanaoitwa watoto wake. Sasa sikiliza, kitabu cha Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia ambaye alikuwa amepewa kazi ya kulisemea taifa la Israeli kama muombolezaji juu ya mabaya yaliyokuwa analipata taifa la Israeli. Anasema hivi, kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Hajasema dunia nzima, hajasema ulimwengu mzima, watu wake wanaomjua, lakini walikataa kumjua wakaitwa wapumbavu. Sikiliza, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali kutenda mema hawana maarifa. Hayo ni maonyo ya Mungu kwa taifa la Israeli ambao walikuwa wanaitwa watu wake. Hajazungumzia Wahindi, Wazungu, Waarabu, wa Afrika. Amesema watu, na sisi ni watu wake, lakini Mungu anaweza akatuita wapumbavu. Kwa nini atuite wapumbavu?
Sema hatumjui. Na Jumapili nilifundisha watu wengi wanafanya ushirikina makanisani, wanadhani wanamwabudu Mungu. Tatu ni watoto waliopungukiwa ufahamu au akili, hawamjui, hawana ufahamu, wenye akili katika kutenda mabaya, kulipiza kisasi, kusema maneno mabaya, kutunga hila na kadhalika. Lakini ngoja sasa niende kwenye lile la kwanza, alafu nitazungumzia Mungu ni nani unayemwabudu na kwa nini umwabudu Mungu aliye hai. Nitazungumzia habari ya kwanza, mizimu. Ufahamu nini maana ya mizimu, alafu baadaye usije ukachanganya mizimu na Mungu. Na watu wengi wanaabudu mizimu badala ya Mungu aliye hai. Tafsiri ya mizimu, kuna kitu kinaitwa family spirit au roho za familia au family ghost, mizimu ya familia. Nini maana ya mizimu? Ina tafsiri mbili. Mizimu ni roho za shetani, za mapepo au malaika walioasi. Ni roho zilizokufa zinazotangatanga, na kwa Kiswahili tunaita majini au masamba kwa Kisukuma. Kule kule nilikotoka wanaita nchweke, na kila kabila lina mizimu yake. Pili ni roho za wafu ambazo hazijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, zinatangatanga kwa sababu bado hazijaenda jehanamu, zimehukumiwa lakini hazina makazi maalum. Zinaitwa spirit, family spirit au family ghost. Ghost ni mizimu, ni vitu vinavyowatokea watu ndotoni vikifanana na uhalisia wa yule mtu aliyekufa. Kwa mfano, unaweza ukatokewa na bibi yako, mzaa mama au mzaa baba, na akawa anakupa maagizo na maelekezo na ukaweza kuyatii na ukasema lazima nitii, bila kujua athari ya yale matokeo yatakayokuja kufanyika huko mbele na kizazi chako. Sasa kabla sijaenda kuelezea zaidi juu ya hicho, hebu tusome tuone Mungu anasema nini kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 12 juu ya hiyo mizimu. Siku moja alikuwa na wako kwenye kipindi cha comedy, sijui comedy sio. Nani alisikiliza hicho kipindi kilizungumzia Yesu ana mzimu? Nataka nirekebishe hapa. Yesu hana mzimu. Umenielewa? Yesu sio mzimu wala hana nafuta hilo. Najua kuna watu walilishika. Unajua kwenye vyombo vya habari, ndio maana nimesema tunapokuwa tunasikiliza, sio kila kitu unaweza ukakipokea ukafikiria ni kweli. Sawa sawa. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni amri kutotimiza mapokeo yoyote tutakayoyarithi, vitu vyovyote vinavyofanyika duniani au ulimwenguni kutoka kwenye koo. Kwa mfano swala la vifo, Vinapotokea, kuna vitu vitaendelea kufuatwa kimila, kidesturi na utamaduni, ili kuenzi ile roho yake iendelee kudominate au kutawala. Na bado watu wanaenda kwenye makaburi yao. Sasa Mungu anatuonya, anasema tunakuwa wapumbavu, tunakuwa wajinga, hatumjui, ni watoto waliopungukiwa na akili, hatuna ufahamu juu ya kile ambacho Mungu ameagiza. Tuna akili za kutenda mabaya, kuaminishwa uongo. Uongo unaaminiwa zaidi kuliko ukweli, na ni rahisi kuyaishi ambayo hayana ukweli wala hayana imani ndani yake, na tukadhani kwamba ni mila na desturi na ni kawaida. Kwa hiyo hii mizimu ambayo ni family spirit au family ghost ni mapepo yanayotokana na roho za wafu zinazotangatanga, hasa watu ambao walikuwa hawamwamini Mungu, watu ambao walikuwa ni wachawi au wanaishi vibaya katikati ya jamii. Na pia ni mapepo yanayotokana na malaika waliohasi. Lakini Mungu ameona kuna kasoro kwa watu wake, anawaita wapumbavu kwa sababu hawamjui. Watu wengi hawamjui Mungu, wanajua mizimu ya baba zao kwa sababu ya mapokeo waliyoyapokea. Sisi makanisa yetu ya CGRA sio kwamba yote yana mfumo kama wa hapa ambako ni kwa wazazi wao. Ukienda Kigoma wanasema umetoka Kahama, wanatumia mafuta. Ukienda Tanga utakuta na wao wana mfumo wao kwa sababu ya mapokeo. Kila mtu anaamini kivyake, na wakati sio sahihi. Biblia ni moja na ina tafsiri moja na inamaanisha kwa ajili ya watu kila alichowaandikia wakiishi, lakini kila mtu anaishi kwa sababu ya mapokeo, mafunuo aliyoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuishi katika mafunuo au mapokeo tukafanikiwa kumjua Mungu. Hatuwezi kumwona Mungu kupitia dini wala madhehebu yetu. Hatuwezi kumjua Mungu kupitia majina ya makanisa. Kwa hiyo hizi roho zinazotangatanga zinaitwa mizimu, na watu wengi wanaziabudu, na watu wengi wanazitukuza, na watu wengi wanazitolea sadaka, na watu wengi wanafanya na matambiko. Ikifika kipindi fulani wanaenda kutambika bila wao kujua, watashirikishwa kwa namna moja ama nyingine, watatoa mbuzi, watatoa kafara na kadhalika. Sikiliza, waganga wa kienyeji ambao tuliwaendea, wachawi ambao tuliwaendea, wanajimu, yani wasoma nyota, washairi, yani wale wabashiri wanaosoma viganja, wanaotabiri juu ya maisha yako, wanaowaomba wafu, yote hayo ni machukizo. Ibada nyingi ni za ushairi, unajimu, ubashiri na utabiri. Makanisa mengine wanaomba wafu. Ndio utasikia mtakatifu fulani utuombee. Unaomba nini? Unaomba? Wote hawa wanatumia roho za mizimu kwa ajili ya kujiwakilisha mbele ya mizimu hiyo, wakidhani wanamwabudu Mungu, kumbe sio Mungu, ni mizimu. Na mambo yote haya Mungu amesema ni machukizo. Mwana wa Mungu ukishaokoka, hutakiwi kufuata desturi na kawaida ya ulimwengu katika kuabudu kile usichokijua, wala kumwabudu Mungu asiyejulikana. Huko ni kuabudu mizimu. Wengine wanamtaja Mungu kwa midomo yao, lakini mioyoni mwao Mungu hayumo na wala hawamjui. Mungu anasema ni wapumbavu, hawanijui. Kwa nini watu wengi wanaitwa wapumbavu na kwa nini hawamjui Mungu ambaye anaitwa Mungu wa Israeli? Na kama kanisa ni mwili wa Kristo, kwa nini kanisa lenyewe halijitambui kama ni mwili wa Kristo? Na mwenye kanisa ni Kristo, Na huyu ndiye aliyelianzisha kanisa kutokana na kifo chake katika ule mwili wake akalizaa kanisa. Na kama Kristo ni mfalme, mbona haabudiwi katika roho na kweli? Kwa nini watu wote hatuzungumzii juu ya Mungu wala hatukazii juu ya yale ambayo Mungu ameagiza watu wayaishi ili waweze kumpendeza Mungu, aweze kuwa mfalme wa watu wao, watu wake? Kila mtu anatengeneza vya kwake kwa ajili ya faida yake ili aweze kunufaika katika yale anayoyaabudu au aliyoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanatumia mizimu badala ya Mungu. Na hivyo wanapohusika moja kwa moja katika yale ibada zao au mapokeo yao, basi hizo zinaitwa roho za kuabudu mizimu badala ya kumwabudu Mungu. Na kama unaomba wafu au uliwahi kuomba wafu, niliwahi kutoa mfano kabla sijaokoka. Nilikuwa nampenda sana bibi yangu mimi aliyenilea nilipotoka kwenye matiti ya mama yangu. Ndiye aliyenipokea akanibeba mgongoni akanilea kama mtoto wake. Anakufa nilikuwa naye, nimemzika mimi, nikamjengea na kaburi, nikapanda na maua. Kwa nilikuwa natoka kazini huko Tabora, nilikuwa nakaa naenda kuomboleza pale kwenye kaburi na kuomba, kwa sababu nilikuwa sijui kwamba ninaomba wafu, ninaita roho ya mzimu wa bibi yangu. Hakuna nilichofanikiwa, hakuna nilichopata, kwa sababu unapoomba mfu au roho ya mfu au roho ya mizimu, kila unachokiomba ni kweli utakipata, kitakufa kwa sababu unaomba mtu aliyekufa. Ndio maana Mungu haitwi Mungu wa wafu, anaitwa Mungu wa walio hai. Nikaokoka kwa upya, nikatubu kwa upya, nikaanza upya. Nikasema sitaki kujua hata kaburi la bibi yangu liko wapi. Ndipo nilipoachana na roho za mizimu. Na wewe pengine bado roho za mizimu zinakusumbua, na wala hujui kwa nini zinakusumbua, kwa sababu bado umejiambatanisha na mapokeo. Na unapokuja hapa bado unawaza maagizo, mapokeo, maelekezo ya jinsi gani unavyokwenda kwenye kaburi. Kule tulipokuwa kwenye dini ile, ukifika tu kwenye kaburi lazima ufanye ishara ya msalaba, ufanye hivi, ufanye hivi, uiname. Unaabudu mizimu, unaabudu wafu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kwenda makaburini kufanya ibada yoyote. Hata kama baba yako ulikuwa unampenda sana, siku anapozikwa imeisha. Na ndio maana mtu akishaanza kuoza mnamsahau. Siku akioza tu tayari Mungu anaondoa ile kumbukumbu ya maisha yake. Biblia inasema waliokufa hawana kumbukumbu lao tena duniani. Mimi nikifa hapa mtakuwa mnaona jengo basi, lakini mimi siko. Ila maneno niliyowafundisha yatakuwa yanasema, maisha yangu yatakuwa yanasema, sio roho yangu itasema. Roho yangu haitakuja kwenu wala kuwahudumia tena, wala haina nguvu tena ya kuwafanya nyinyi muwe hai. Ndio maana wanajitahidi kuleta mifupa ya wafu wazike humo, ili zile roho za mizimu ziendelee kutenda kazi kulingana na upako waliokuwa nao. Sikiliza, mizimu maana yake ni mtu aliyekufa, hawezi kamwe kukusikia unapomuomba. Mtu akifa, Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Hukumu. Na hakuna kumbukumbu tena la mimi Mwemezi kuwepo tena kuwafanya ninyi mnisikie au mimi niwasikie. Ila nafsi ya mwanadamu aliyekufa inaendelea kuishi, mwili hauna nafasi tena ya kusikia chochote wala Ndio maana ya kuzimu, maana yake ni vitu vya kuzimu, ni mizimu inayotokana na roho zinazotangatanga, zile nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaweza ukaota mtu amevaa sura ya bibi yako au sura ya mama yako. Kuna mama mmoja kule mahali fulani sitaji, aliota mama yake anamtokea, anamwambia mwanaye, mbona siku hizi umenisahau? Hata kaburi langu nikufagia, uangalie kaburi langu limeota nyasi. Yule mama akadhani ni maagizo ya Mungu kuwatii wazazi na kuwakumbuka marehemu na kuwaenzi walipokuwa duniani siku za ujana, uhai wao, walifundishwa kwamba wawatii kama Mungu anavyoagiza tuwatii. Kwa hiyo yule mama akatokewa na mama yake, mavazi aliyokuwa anavaa yale, akasema kweli huyu ni mama kabisa, hili ni agizo la Mungu, kwa sababu Mungu ametuagiza tuwatii. Mtu akisha kufa hayupo tena duniani na wala hawezi kukutokea kihalali, kiuhalisia. Yale yalikuwa ni mapepo au majini yakiigiza sura ya mtu. Na mganga ndiye alimwambia, ili uweze kukomesha kiu ya kutaka damu kila mara, toa mtoto wako. Na akaanza kupata vitisho vingi kwenye maisha yake, akaanza kupata misukosuko kwenye maisha yake, akaanza kukosa amani. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya. Ukisoma ile Isaya 57 pale mwisho, hapana amani kwa wamefanana na bahari inayotoa takataka, matope. Kwa yule mama, baada ya kila alichokusudia kilete matokeo mazuri, kilete faraja na amani, kwa sababu ametii mapokeo na maagizo ya ile mizimu, kikawa majuto. Biblia inasema kwa lugha ya Kiswahili inasema, mithali ya Kiswahili, majuto ni mjukuu, ningejua huja baadaye. Na watu wengi hapa tunaona mambo yetu yanazidi kuharibika asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu tulitekeleza kile tulichoagizwa katika ulimwengu wa roho wa giza. Ni kweli sio kweli? Tulitii, na tukienda hata kwa wazazi wanatuambia hayo hayo, fanya hivi mwanangu, fanya hivi, unatii. Kumbe ni maelekezo ya mizimu. Kwa hiyo mama akapewa masharti ya kumtoa mtoto wake. Maisha yake yakawa misukosuko, misukosuko, kila anachofanya kinakufa. Angalia wewe vitu ambavyo umefanya vimekufa vingapi? Kama ulikuwa unaiabudu mizimu, kuanzia leo roho hizo za mizimu zikutoke katika jina la Yesu. Na leo tutaona yule mama alikuwa ameshaingia kwenye maagano ya mizimu bila yeye kujua, kwa sababu alitii maelekezo ya yale majini ambayo alijifanya ni mzimu wa mama yake. Akaanza kupata shida sana, akaanza kupata vitisho. Anapokuwa amelala, kuna vitu vinamtokea, kuna vitu vinatembea kwenye mwili wake. Angalia vitu vinavyokutembea kwenye mwili wako, ni maagano gani ambayo uliyatekeleza? Kuna vitu vinatembea juu ya nyumba, ni maagano gani uliyoyafanya na ukatii yale maelekezo ya yale mizimu? Wengi hapa tumefanya mikosi kwenye maisha, haiwezi kuacha, haiwezi kukoma. Nikwambie, ili uweze kuwa salama, mjue sana Mungu ili uwe na misukosuko haitaisha, vituko na vitimbwi na vioja kwenye maisha yako havitaisha, shida hazitaisha, matatizo hayataisha, mikosi haitaisha. Kadiri unavyoendelea kufanya maagano na kujiambatanisha na mizimu na kufuata maelekezo ya mizimu, ndivyo unavyozidi kupata shida. Tulikuwa na msemo mwaka 2018, watapata tabu sana, watapata. Na wewe umepata tabu sana kwa sababu umefuata maelekezo ya roho ya bibi yako, ya roho ya mama yako. Wengi hapa mmepeleka kuku kwa waganga, Wengi wamepeleka mbuzi kwa waganga wakitafuta suluhisho, lakini leo iwe mwisho, iwe mwisho, uanze kumwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli, ili uwekwe huru. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na leo ukishaifahamu kweli, mizimu hutaipa nafasi, wala mapokeo na maelekezo ya ile mizimu hautaipa nafasi, wala mikosi haitarudi tena kwako, wala utaitumikia. Huyu mama akaanza kuchanganyikiwa kwa sababu alitekeleza, na wengi wanatekeleza sauti. Nilikuwa nataka kuandika somo linalosema usisikilize sauti ngeni, na ndio lilikuwa somo nataka nilete, lakini Mungu akasema nenda kwanza kawaambie waache kuabudu mizimu, waniabudu mimi, na waache kusikiliza sauti ngeni zinazowapa maelekezo. Watu vitu wanavyosikiliza, sauti wanazosikiliza, wanafuata maelekezo ya miungu au mizimu. Kwa hiyo mtu anasali bado anapata shida, anaendelea kukaa chini ya mikosi. Huwezi ukaabudu ukamwabudu Mungu wa kweli ukaendelea kuwa na mikosi, haiwezekani. Mimi mbona sina mikosi? Mimi mbona sina mabalaa, sina majanga? Ukimwabudu Mungu wa kweli, ukavunja yale maagano na mizimu uliyofuata maelekezo yako ukaitekeleza, haitakufuatilia tena. Hata usipopiga makofi, kwani kuna shida gani? Wengi tumepata shida, si ndio? Wengi vitu vyetu vimekufa, si ndio? Wengi ndoa zetu zimekufa, si ni kweli? Mikosi ambayo tulionayo, shida tulizonazo kila kukicha, mwisho unasema ngoja niende na fagio nikafagiliwe, pengine hataishi. Hayaishi, hayaogopi fagio, hayaogopi fimbo. Anasema leta fimbo za kuchapa matatizo, matatizo hayaishi. Maana kuna maelekezo, kuna misingi. Biblia, kuna ustawi mpya unaanzishwa, kuna maisha mapya yanaanzishwa, kuna mwelekeo mpya unaanzishwa, maana umeanza na Mungu aliye hai, na Mungu ndio mwenye kuanzisha na kukamilisha. Haleluya. Kwa mfano yule mganga aliyemwagiza atoe mtoto wake, aliendelea kumtumia vitisho kwa kupitia yale mamizimu yake. Ukienda kwa mganga, maana yake amefanya mahusiano ya kimaagano, na baada atakuwa na control na kumiliki uchumi wako. Aya, hamjajua. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji akakupa masharti yoyote yanayohusiana na roho za mizimu, na yeye aliita ile mizimu ikakushughulikia, atakupa vitisho ili uendelee kuwa customer wake kila mara, uwe ATM yake, ulete pesa kwa ajili yako. Unaelewa maana yake? Kila mwaka lazima upeleke, au kila mwezi lazima upeleke. Aidha utapeleka watoto wako, aidha utapeleka mali zako, kondoo zako na mbuzi zako. Kwa yule mganga ambaye alikwenda kwake, wakawekeana masharti, wakafanya maagano, aliendelea kumtisha. Sana kutumia mizukazuka tu pale nyumbani. Kinachokutumia mizuka sio shetani, ni kule ulikoenda ukafanya maagano. Yule ni kuhani wa shetani. Kwa hiyo lazima apossess zile spiritual family au spiritual ghosts, zile mizimu zianze kuwa zinakutokea zinakusumbua ili uende kwa vile vitisho. Maana yake anataka aendelee kukumiliki, aendelee kukutawala. Shetani huwa anatoa vitisho. Usipoenda anatoa vitisho, hata kama umeokoka huko humu, lakini kuna vitisho unavyovisikia au unavyoviona, kwa sababu kuna maagano ulifanya, kuna damu ilimwagika na maneno yakanenwa juu ya ardhi hii, kama nilivyosema kwamba ardhi ni madhabahu inayopokea dhabihu, na hiyo dhabihu kama ni damu ilimwagika bado inanena. Kama damu ya Habili inanena, na damu ya Yesu inanena. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nataka niwaambie wana wa Mungu, linaloweza kukuokoa kwenye maisha yako ni kumkimbilia Yesu. Na huyu mganga alimfanya yule mama amuue mtoto wake kwa sababu alikataa kumtoa mtoto wake, vitisho vikazidi, akaamua kutii, akamuua mtoto wake. Kama unafika mahali pa kumtoa mtoto wako.
Wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo mama aliangamia kwa kukosa maarifa. Kitu ambacho kinaweza kukuondoa kwenye mizimu ya familia yako, ukoo wako, kwenye maisha yako inayokusumbua na mikosi ya ukoo, mikosi ya familia, mizimu ya ukoo, utasa, magonjwa yasiyoisha. Kila mara hapa mimi ninakuwa nashangaa watu matatizo ni yale yale. Kwa nini hayaishi? Kuna maagano walioyafanya. Spiritual family, spiritual ghost au mizimu ya familia, mizimu ya ukoo inakusumbua kwa sababu tayari ulikwisha fanya maagano na ukatii maelekezo yake. Unapofanya jambo moja katika yale maelekezo, maana yake umekubaliana nayo kufanya mkataba. Mkataba hauwezi kuvunjwa, sharti pande mbili zikubaliane. Si umefanya mikataba? Mkataba ule hauvunjwi kirahisi. Kama mlichinja mbuzi, kama mlichinja kuku, sharti iwepo damu zaidi ya ile kuku, zaidi ya yule mbuzi, itolewe damu ya Yesu, ndio inaweza ikavunja yale maagano yaliyofanyika. Maneno uliyoyatamka kwa kuita ile mizimu ije ishuhudie, iweke sahihi ili uendelee kuteseka. Tutaita jina la Yesu ili usiteseke tena, maana Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu wala kuwatesa, na sio kazi yake kukutesa wala kukuhuzunisha, bali alimleta mwana wa Mungu kama neno lake linavyosema, mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Leo kazi za Ibilisi zitavunjika kwenye maisha yako ili usiendelee kutii maelekezo ya majini, maelekezo ya mapepo, maelekezo ya masamba, maelekezo ya ncheke, maelekezo ya mizimu. Usitii. Kataa kutii vitu vyovyote ambavyo vinatoka kwenye ulimwengu mwingine wa roho. Hata kama babu yako ulikuwa unampenda na kupenda sana. Kuna binti humu alikuwa anasali hapa. Babu yake kabla hajafa akasema, nataka mjukuu wangu aje tena aolewe kabla sijafa. Baba yake akakamata pesa, mwanaume amjui. Alipokuja msibani akakabidhiwa, huyu ndio mume wako. Yumo kanisani? Yumo kanisani? Hayumo. Na hata redio asikilizi, na hata watu wa Mungu hataki kuwaona. Maelekezo ya mizimu ya babu yake imesema aolewe vyovyote vile na asifunge ndoa. Una kitu hapa? Una kitu? Jumapili ile nilisema usisikilize maelekezo yoyote, hata kama ni baba yako, ambayo yanakana au yanaipinga imani. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Sikiliza. Roho zote za ukoo ambazo zinatoa charity ya kishetani, usikubali kutekeleza au kutimiza kile ulichoagizwa. Ukane, ukatae, uzuie, upinge. Neno la Mungu ndio liwe kweli, lisimame liwe kweli, na ndio litakalotekeleza kile Mungu alichosema. Wala jina la mtu lisitajwe kama jina la Yesu. Mahali ambapo unasikia Mungu wa Mwemezi, futa hilo jina la Mungu wa Mwemezi. Mungu ni Mungu wa walio hai, wanaolicha. Mungu ni mtakatifu ambaye halinganishwi wala hafananishwi, hasemi uongo wala hadanganyi wala hadanganyiki. Anachokisema anakitimiza, anachokinena anakitekeleza. Yeye hajawahi kusema uongo. Anasema hapana uchawi kwa Israeli, wala hapana uganga kwa Yakobo. Haleluya. Kwa hiyo ukiabudu miungu, ukaabudu mizimu, ukatii maelekezo yake, yakakwambia nenda kalete hiki. Ndio maana watu wanawaibia nguo, wanawaibia underwear, wanawaibia vijiko, ni maelekezo ya mizimu.
Vitu ukapeleka kwa mganga, yalikuwa ni maelekezo ya mizimu. Ndio maana unateseka. Umeomba lakini hujapata suluhisho. Leo ndiyo siku ya mwisho ya kupata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mmoja, miungu ambayo wanadamu wanaiabudu ni mizimu. Nakumbuka kwamba waganga wa kienyeji mara nyingi hutumia mizimu. Kuna mtu mmoja niliyemtaja hapo kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa pili. Wafalme wa Pili sura ya kwanza, tuanzie mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni. Angalia jina Mungu ni herufi ndogo, Mungu wa dunia hii, kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu gani hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wajumbe wa Mungu wanapotumwa wanasema maneno machache, wanaondoka. Wala hakumuombea, alimwambia, kwa nini unaenda kuuliza? Ninajua unapopata shida au matatizo unatafuta suluhisho la haraka mbadala badala ya Mungu. Utakapokuwa umelala unakaribia kufa kwa sababu ya hukumu imekwisha tokea, mama yako atakupaka, wengine watakushika kichwa, watakuuliza unataka kunywa maji, unasema ndio, au nipe maziwa, hayataingia. Wana wa Mungu, ni lazima tujitafakari, ni Mungu gani tunayemwabudu katika Tanzania? Ni Mungu gani tunayemwabudu Afrika? Je, ni Beelzebubu? Nilikuwa nasoma maana ya Beelzebubu ni shetani mwenyewe, anaitwa Lucifer. Na kuna majina mengi ya Kiebrania yakitafsiri juu ya huyo. Katika Israeli huyo Beelzebubu anaitwa pepo linaloruka kama panzi. Anaitwa Lord of Flies, yaani ni bwana wa vile viumbe vinavyoruka na vinapiga mshale, vinashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ni lazima tujitafakari, ni Mungu yupi tunayemwabudu Tanzania? Ni Mungu yupi tunayemwabudu Kahama? Kama kweli ni Mungu wa Israeli, kwa nini leo tunachanganya Mungu na miungu, Mungu na mizimu, Mungu na mapepo? Kwa nini kuna watu wanapandisha mapepo? Biblia inasema asiwepo mwenye kupandisha pepo. Unamwona yule mama nimemkataza hapa kutoa ushuhuda, nimemwacha nikatoka. Alipandisha pepo hapa, mnakumbuka? Alifanyaje? Hajapona bado, hajafanyaje? Nyewe mnaweza mkaona anaongea, anayeongea sio yeye, ni roho iliyoko ndani yake ndio inayoongea. Mahali panaponenwa neno la Mungu pana nguvu ya Mungu, na pia watu wanaguswa. Kile cha kweli kinachotokana Bwana wengi, wako miungu wengi. Je, ni Mungu yupi tunayemwabudu? Wewe ni Mungu gani unayemwabudu? Haya, mtanyamaza sana leo. Ni Mungu yupi tunamwabudu hapa? Ni Mungu wa Ekroni, Beelzebubu? Ni Mungu yupi? Ni Mungu wa Israeli? Kama Mungu ametuita wapumbavu hatumjui, ni kweli tunaweza tukawa hatumjui Mungu. Na ndio maana watu wanajaribu kuja kupiga ramli hapa. Usije kupiga ramli hapa, njoo abudu. Unaenda kwingine, unakuja hapa. Unatoka hapa unaenda kwingine, unapiga ramli, unatafuta nini? Ngoja nijaribu mambo yangu huku. Nikifanikiwa nakaa kabisa huku. Lakini kama unakuja kubahatisha kucheza kamari, Mungu wetu sio Mungu wa kamari, wala hapigiwi ramli. Yeye Mungu akiamua kutenda analolitenda, watu waseme hata kama watalala na kesho. Haleluya. Kitu kinachoweza kukuokoa si kuuliza kwa wapunga pepo, sio kuuliza kwa wanajimu, sio kusomewa nyota au kuangaliwa mambo yako. Kuna watu wananitumia mimi kama mganga vile au msoma nyota. Baba, nimekuja, nataka nikuambie shida zangu. Naambia shida gani? Nikamwambia shida zinamalizwa na mume wako kwanza. Shida zinamalizwa na sio mimi. Ukitaka shida zako ziishi, kamwambie mume wako kwanza. Cha pili, ngoja niache. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Ahazia mfalme wa Samaria, baada ya kumuuliza Mungu wa Eliya, akatuma wajumbe waende kwa Beelzebub ili kujua kama atapona au hatapona. Kwa hiyo ndani ya akili yake kulikuwa na roho za miungu, na yeye alikuwa anatawaliwa na miungu, ingawa alikuwa anajua kwamba kuna Mungu katika Israeli, lakini hakumjua. Akili zake zilipumbazika, akapotewa na ufahamu wa kujua kwamba kuna Mungu. Unapopata matatizo, kaa chini ufikiri, mrudie Mungu, acha kuhangaika na kutapatapa. Uliwe mikosi waachie, mikwamo ya maisha iwaachie, hizo roho za bibi zenu za ukoo za mizimu ziwaachie. Muwe wana wa Mungu aliye hai, Mungu aliye juu awajibu kila mnachokihitaji. Watoto wafanikiwe, wafaulu masomo, wewe pia ufanikiwe, uzae uwane ustawi, wana wa kike na wa kiume watoke tumboni mwako, ucheke umkumbuke Mungu wako, ule unywe, mizimu ikuachie, mapepo yakuachie, masamba yakuachie, kwa jina la Yesu Kristo. Anza kukataa yale maagano uliyofanya na zile kelele za masikioni unazosikia, maelekezo unayopewa. Nenda kaburini, kataa kwa jina la Yesu. Usiende kaburini, usiombe wafu, usishirikiane na masamba na mizimu na mapepo. Kataa kwa jina la Yesu, kataa. Omba kwa kumaanisha, maana mwenye kuteseka ni wewe. Mara kichwa kinauma, mara mgongo unauma, mara tumbo linauma, mara mimba zinaharibika kwa sababu ya maagizo yale mamizimu umetekeleza. Umeshatoa kuku wengi, umemwaga kuku damu zao, mwisho utatoa damu ya watoto wako. Omba kwa kumaanisha. Shetani hawezi kukuachia kama uliandika maagano au mkataba kwa damu ya wanyama ya uhai. Omba kwa kumaanisha. Anayeteseka ni wewe, sio mimi, wala Mungu haimuhusu. Inatakiwa uchukue hatua kama ulivyochukua hatua kwenda kwa waganga. Leo vitu hivyo vivunje kwa jina la Yesu.
Lakini huolewi. Wewe ni kijana, huna kazi, unazurura tu, huna kibali chochote, maisha yako yamekuwa ya mateso. Ukiolewa hakuna anayekutolea mahari, ukafukuzwa na mwanaume huyu, ndoa zaidi ya 10, huyo huyo, maagano hayo hayo, roho hizo hizo. Vunja mtandao wa kimizimu, vunja mitandao ya kipepo, vunja maagano ya kipepo ya mizimu uliyofanya, maagano mliyofanya, damu ulizotoa, maneno uliyoyatamka au uliyotamkiwa, umetemewa mate na bibi yako. Kataa uwe huru. Mimba hazikamati leo, zitakamata kwa jina la Yesu. Maana ukiponywa na roho za mizimu, akili yako itarejea, ufahamu wako utarejea. Nini magonjwa hayaishi? Kwa nini funga likuachii? Kwa nini roho mbaya haikuachii? Kwa nini unaendelea na mateso? Kwa nini majini amegeuza kuwa hazina yake? Umegeuka kuwa kikapu au begi la kubebea majini, mapepo. Huo mwili sio kubeba matatizo. Hayo maisha sio ya kwako. Unaishi maisha ya mtu mwingine. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo umeniambia watu wako waponywe kutoka kwenye roho za mizimu na kupungukiwa na akili, watakapokujua wewe, watakapokuabudu wewe. Baba, ninaomba rehema juu ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao walijiambatanisha na maagano na mizimu, na maagano hayo yakaandikwa, na wakasikia maelekezo wakayatekeleza, wakaenda mpaka makaburini. Leo roho za makaburini zitoke, roho za wafu zikuachie, roho za wafu ziachie tumbo lako, roho za marehemu zikuachie, roho za marehemu mama yako zikuachie, roho za marehemu baba yako zikuachie, roho za babu yako zikuachie, mizimu inayotangatanga ikuachie, roho za mashetani zikuachie, mapepo ya kuzimu yakuachie, wale malaika walioasi wakuachie. Baba, ponya watoto wako, ponya matumbo yao ya uzazi, ponya matumbo yao ya uzazi, ponya matumbo yao ya uzazi, ponya miili yao, ponya damu zao, ponya, ponya Baba, ponya, ponya Baba, ponya, ponya, ponya watoto wako, ponya leo, ponya, ponya nafsi zao, ponya roho zao, ponya miili yao, kila agano walilolifanya. Baba, Baba, roho za mizimu zilizoshikilia watu hawa na wakaziamini na wakaziabudu na wakazitumikia, toka, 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 Lako linasema, lakini ninyi nataka kujua ya kuwa wenye hekima katika mambo mema na mambo ya ujinga katika mambo mabaya. Kwa hiyo Mungu atupe moyo wa hekima ili tuweze kutenda mema badala ya mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu. Mwambie Mungu, msete shetani chini ya miguu yangu, na neema ya Bwana wangu Yesu Kristo iwe pamoja nami.